South Africa nimemdunda Kaizer Chiefs, ambao Kaizer Chiefs ni mume wake mtoto wa Mudi. Jamani mimi muongo. Mtoto wa Mudi aliingiaga pale South Africa nani? South Africa alichezaga na Kaizer Chiefs kwenye klabu bingwa. Mtoto wa Mudi kawangwa nne pale. Uongo jamani? Tena mpaka na uwanja mchana kachoma kawanga pale, katumia ukinyemba. Kachoma mchana uwanja kweupe na bado kawangwa nne pale. Au uongo? Kwa mimi nilichokifanya ile majuzi kwenda kumlipia mtoto wa Mudi. Unajua mimi nchi ndio baba ndio fanza. Kwa hiyo naangaliaga watoto wangu nani amemnyanyasa. Nikiona toto la Mudi limenyanyaswa, mimi kazi yangu ni kwenda kuyarekebisha pale. Kwa nimemlipia deni. Alafu watoto wa Mudi walivyokuwa na haya, wanakwambia eti nimepiga kibonde. Sasa ni waulizeni watoto wa Mudi. Hivi kati ya Kaizer Chiefs na mtoto wa Mudi nani kibonde? Mtoto wa Mudi kala ngapi? Nimemlamba 5 hapo. Mimi kule Kaizer Chiefs nimemlamba 4. Ah, nani kibonde? Mtoto wa Mudi ndio kibonde, nimemlamba 5. Kwa tuambie watoto wa Mudi.
Lakini hizo tano mlizofunga wanasema kwamba mlinunua mechi.
Waambie hawaja, lazima bado hajasema. Tumemnunua nani? Waseme wao wenyewe. Kama sasa hivi wachezaji wengi wamekimbia kwa sababu wameangalia mtoto wa Mudi anakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Na ndio maana hata CAF wanataka kuifuta ile michuano. Wanakuambia michuano ya watu waliofeli. Na ndio maana akina Chama amekimbia, akina Baleke amekimbia, hata kule kwa Azamu Dube kakimbia. Wanakuja kwetu sisi timu yenye vikombe mpaka unaona kabati limepinda. Kwa hiyo kama tumewanunua sasa safari hii mnamo tarehe 30 waambieni waje tununue sisi kama anaweza. Basi na wao jana mechi jana amenunua mzunguko wa kipi 45 za kwanza. Pia sare. Haya kipindi cha pili ndo anashinda vigoli viwili. Na wao wamemnunua vile PR.
Lakini Simba anasema walichocheza jana pale sio mechi, ile ni bonanza. Yaani pale zaidi inakuwa mara mbili yake.
Ala.
Wewe uogopi?
Na mechi zile walizokuwa anacheza Misri kule anajificha, anacheza na chama cha madereva bodaboda kule. Mbona alikuwa anacheza mechi anajificha kule? Wanacheza saa 2 asubuhi, si chama cha madereva bodaboda hicho.
Wanasema yale mabonanza, mchezo rasmi utakuwa tarehe 8.
Sasa ngoja, kama ni bonanza ndo apelekewe moto vile. Hivi uliuangalia mpira watoto wa Mudi 45 za kwanza? Kapelekea mpira unaambia ulimi umemtoka kama ndala hapa 45 za kwanza mpaka 45 za pili za kwanza hajapiga shoot off target hata moja. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpira lao bovu. Sasa wamemaliza bonanza lao. Sasa waambieni sisi siku Alhamisi ndo shughuli sasa ya nusu finali. Anaingia anayekwenda kupenyea hapo anaingia finali. Kule Coast na Coast Msoma. Awe Coast au Azamu mfunga madishi. Yoyote tunamtaka sisi. Awe Coast awe Azamu. Tena likiingia lile funga madishi lile ndo nakwenda kutonesha kwenye mchoni niliwaambaga nani Zanzibar kwenye kombe la shirikisho. Sasa siku ya Alhamisi mtoto wa Mudi sasa nilimnunua tarehe 5 na mechi inayofuata. Sasa hivi mtu amekununua kwenye goli 5. Haya kwenye goli 2. Kwa hiyo akakubali kununuliwa huku na huku. Yaani yupo kama samaki, nimemla huku nimemla huku. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi, tunakubaliana 2023 24 nilimnunua. Haya 2024 25 tukutane kiumeni siku ya lini? Siku ya Alhamisi. Nyinyi si mtakuwepo mashahidi. Kwanza njooni muone pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao. Twende ukaone pila tsunami ndani huko. Leo tunakwenda kupeleka salamu kwa mtoto wa Mudi. Na asipoleta timu Alhamisi Benjamin Mkapa, tunawafuata Bunju. Wakitia maguu Benjamin Mkapa naziona 10. 5 mara 2 10. Kama tuli yani tarehe ngapi?
Unaziona ngapi?
Tarehe Alhamisi tarehe 8. 5 mara 2 10. Watoto wa Mudi wale pila bovu lile anifunge mimi. Nimesema akinifunga mimi wasaure nguo zangu zote za Golden Nip waondoke nazo. Hebu angalia nilivyosheni. Alafu mtoto wa Mudi mimi haja nifunge na zile sanda kweli. Hawa nimekwambia wana Yanga nunue tiketi kwa wingi. Yaani siku Alhamisi mwendo wa mateka toka unapepea kama kumbe kumbe namna hii. Namna hii. Mtoto wa Mudi atatueleza ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote. Sisi ni wakurungwa katika nchi hii. Mtoto wa Mudi nani katika nchi hii jamani? Unaona wameshona vijola, mara sanda, mara majeneza. Sasa wameshamaliza, ndio maana hata jana baada ya shughuli tu kuisha pingu akafukuzwa, nenda nenda nenda, kuna wanaume anakuja kufunga mziki wa BFF tu. Sasa twende ndani ukone ninavyomtambulisha. Baleke baba, Baleke baba, ulipotea, njoo vae medali huko. Baba njoo, njoo, chama baba, chama baba, njoo baba, mwana kondoo ulopotea.